Hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.
Mtazamaji wetu popote pale ulipo, kama ilivyo kawaida, hapa tupo katika viwanja vya shule ya sekondari Matosa vilivyopo katika eneo hili la Matosa Goba, Ubungo, Dar es Salaam, na kutoka hapa tunakuletea matukio mbalimbali ambayo yameweza kujiri katika bonanza maalum ambalo limeweza kuandaliwa na kanisa la City Light Temple ambalo lipo chini ya mchungaji kiongozi Askofu Dr. Omary Mulenda. Na katika bonanza hili kuna matukio mbalimbali na michezo mbalimbali ambayo imeweza kufanyika hapa, ambapo kuna matukio yaliyoigusa jamii, lakini kama hivyo michezo mbalimbali ambapo washindi wameweza kukabidhiwa na kuibuka na zawadi kadha wa kadha. Na katika hapa, kutoka hapa ni kwamba kuna michezo mbalimbali ambayo imefanyika kama unavyotazama hapo kwamba kulikuwa na mchezo wa kuvuta kamba kwa wanawake na wanaume, lakini pia kulikuwa na mchezo wa mpira wa miguu, kulikuwa na mchezo wa kukimbia kwenye magunia, lakini pia kulikuwa na mchezo wa riadha, bila kusahau kulikuwa na mchezo wa kukimbia na mayai kwenye kijiko pamoja na mashindano ya kula ikiwemo shindano la kunywa soda. Kwa haya matukio yote yaliweza kujiri hapa, lakini zaidi sana katika matukio ya kugusa jamii ni kwamba kuna zoezi kubwa la uchangiaji damu ambalo liliweza kufanyika, lakini pia kuna elimu maalum ambayo madereva bodaboda waliweza kupewa kuhusu jinsi ya kutumia hivyo vyombo vyao kwa njia bora zaidi wanapokuwa barabarani, maana ilikuwa ni elimu ya usalama. Kwa hiyo hayo matukio yote yaliweza kujiri kwenye hili bonanza na limetamatika Jumatatu ya tarehe 10 ya mwezi Aprili 2023. Na utamsikia hapa mzee wa kanisa tajwa pamoja na mwenyekiti wa WWK wakizungumza kwa kina kuhusu bonanza hili jinsi lilivyoenda na dhumuni kubwa la kuandaa hili bonanza. Kama ilivyo ada, kutoka hapa nitakaye kuletea masimulizi na matukio haya kwa ujumla. Jina langu ni Getson Sanga, twende sambamba.
Kwa majina yangu mimi naitwa Richard Ole, ni mzee wa kanisa la City Light Temple ambao ni wadhamini wa bonanza hili la michezo, na bonanza hili limedhaminiwa na kanisa la City Light Temple, na udhamini huu umetokana na maono ya baba yetu Askofu Daktari Omary Mulenda ambaye ndiye aliyeleta maono haya katika kanisa letu. Na tunachoweza kumshukuru Mungu ni kwamba michezo hii imeleta umoja ndani ya jamii ya wana Matosa katika kata hii ya Goba. Tunashukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu michezo imeleta ushirikiano kutoka kwa majirani wetu ambao tuko nao, na kila mtu alifurahia kila ambacho kanisa la City Light Temple limefanya. Na sio michezo tu ya bonanza, kanisa limeendelea kuwafadhili wa madereva wa bodaboda, wametoa reflector kwa madereva wale, lakini pia tumetoa damu kwa ajili ya wenzetu ambao wana mahitaji ya damu. Tunashukuru Mungu kwa hilo. Haya yote ni maono ya baba yetu Askofu Omary Mulenda ambaye ametuletea kama kanisa, na tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu bado kanisa liko kwenye maono makubwa na tunaendelea na maono hayo kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa hayo yote. Lakini yako mambo mengi ambayo yamefanyika katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, kanisa la City Light Temple ambalo ni kanisa liko Matosa Goba. Kanisa limefanya mambo mengi katika jamii ambayo imetuzunguka. Tumefanya yayo ambayo yanaonekana, kufadhili bonanza hili la michezo, kufukuza kuku, michezo ya riadha na mengine ambayo tulikuwa tunaendelea navyo katika uwanja huu wa Matosa Sekondari. Na haya sio hitimisho tu, bado tutaendelea na michezo mingi ambayo tumeletewa na baba yetu askofu, na tutafanya mambo mengi. Hilo ndio kitu kikubwa ambacho tunafanya kama kanisa. Lengo kubwa ni kuleta umoja katika jamii ambayo imetuzunguka. Na tunaona Mungu kwa sababu wengi wameshiriki michezo hii ambayo imedhaminiwa na kanisa letu la City Light Temple. Tunashukuru Mungu kwa hilo, na kwa sababu hiyo tunaendelea kuwaalika wala ambao bado hawajajua nini kinachoendelea katika viwanja hivi vya Matosa, na bonanza hili bado linaendelea na hitimisho yake ni Jumapili. Tutakuwa hapa Jumapili kwa ajili ya kuhitimisha bonanza hili, lakini haitakuwa mwisho, bado ni endelevu, tutaendelea kulingana na maono ya baba yetu askofu wa kanisa letu la City Light Temple lililopo hapa Matosa. Tunashukuru Mungu kwa haya yote, kwa sababu lengo kuu ni kuifikia jamii ambayo imetuzunguka katika mtaa wetu wa Matosa. Tunashukuru Mungu kwa hilo.
Tunamshukuru Mungu kwa siku njema. Imekuwa ni siku nzuri na ya kibali. Tunamshukuru Mungu kwa siku hii ambayo imetuunganisha wanawake, mabinti, akina baba na vijana pamoja na watoto. Ni siku ambayo tumeifurahia sana. Tunamshukuru Mungu kwa sababu maono ya baba yetu Askofu Mulenda yamefanyika baraka kwa City Light Temple. Kupitia bonanza hili ambalo limedhaminiwa na City Light Temple, imekuwa ni baraka pia kwa majirani na jamii inayotuzunguka katika kulitambulisha kanisa, lakini pia kujenga ushirika kati ya kanisa na jamii ambayo inatuzunguka. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maono haya, lakini pia tunaendelea kumuomba Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu kiongozi na wasaidizi na baraza zima la viongozi wazee kwa ajili ya maono mengine, tukitarajia maono makubwa zaidi ya haya ambayo yamefanyika. Na bonanza hili linatarajiwa kumalizika kesho, ambalo likiwa limeambatana na semina ambayo inamalizika kesho kutwa siku ya Jumatatu pale kanisani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, tunafurahia sana kuona namna Mungu ambavyo anaendelea kuachilia vitu kwa ajili ya viongozi ambao wanatuongoza. Kwa upande wa wanawake imekuwa nzuri zaidi kwa sababu wanawake wamechangamka, mabinti tumefurahia, tumegundua kwamba kila mtu kwa namna yake ana kitu kupitia michezo hii. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, tunaendelea kumwomba Mungu atusaidie ili linalofuata kwa maono ya baba yetu na kiongozi wetu, bonanza lingine litakalofuata tuweze kufanya vizuri zaidi. Asanteni na Mungu awabariki.